Leo nimempokea binti wa Kitanzania ambaye anaishi Marekani, ambaye amekuwa na interest sana kuja kuwekeza Tanzania na Zanzibar kwa jumla, yeye pamoja na vijana wenzie, watoto wenzie ambao wako nje ya nchi.
Brianna Kagemuro Kaiser ni binti Marekani mwenye asili ya Tanzania ambaye wazazi wake walikwenda Marekani miaka kadhaa iliyopita kwa lengo la kutafuta maisha wakitokea mkoani Bukoba. Brianna amezaliwa Marekani na ni raia wa nchi hiyo, lakini suala la yeye kushindwa kumiliki mali zilizoachwa na wazazi wake na kushindwa pia kuwekeza Tanzania linamkosesha usingizi kwa sababu Tanzania bado haijapitisha sheria ya kuwa na uraia pacha nchini. Brianna amefunga safari kutoka nchini Marekani hadi Tanzania na kufika katika kisiwa cha Unguja. Lengo la safari hiyo ni kukutana na viongozi wa serikali ili kumsaidia kutimiza adhma yake ya kuwekeza Tanzania pamoja na kumiliki mali walizoacha wazazi wake kabla ya kwenda nchini Marekani kutafuta maisha. Alipofika Zanzibar, alifika katika ofisi ya Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Joseph John Kilangi, ofisini kwake Maisara mjini Zanzibar. Na kabla ya kupeleka maombi yake, kwanza alianza kwa kuelezea historia yake na wazazi wake.
Mi mamangu ni Mtanzania, ni Mhaya, amezaliwa Bukoba. Babangu pia ni Mhaya, amezaliwa Bukoba. Kwa wote ni Watanzania. Mama alivyosoma, alivyomaliza akapata degree, akaona maisha bado ni magumu enzi hizo, ikabidi atoke aende Marekani akatafute maisha.
Okay.
Sasa kwa sababu amekaa sana kule, ikabidi awe uraia wa Marekani.
Okay.
Lakini ameacha mali, ameacha ardhi, ameacha vitu vingi sana Tanzania, angependa kunipa, lakini mimi siwezi kupokea kwa sababu mimi sio Mtanzania.
Okay. Okay. Okay.
Mimi nimezaliwa nje.
Dhamira yake hasa ni kuwasaidia vijana ambao wanaishi katika mazingira magumu pamoja na kuwaunganisha watoto diaspora ili kuwekeza Tanzania.
Ombi langu ni kwamba utufikirie sisi diaspora watoto ambao tumezaliwa nje.
Okay.
Wazazi wetu wametuachia mali, wametuachia ardhi, wametuachia investments ambao wangependa sisi tuendelezee, tuweze kupata control na sisi tuweze kukuza nchi yetu, kwa sababu hata kama ndio tumezaliwa nje, hatuwezi pia tukakataa kwamba our origin imetoka hapa Tanzania. Now we want to be involved and we want to be able to put also an impact to Tanzania. Kwa hapa siko hapa kuongea mambo ya kuchukua ardhi, kuchukua land, kwa sababu inaonekana kwamba ninaingilia, umeelewa, mtu mwenyewe nimezaliwa Marekani, lakini ni opportunity, itanipa opportunity kuanzisha projects, kuingiza hela zaidi hapa Tanzania.
Katibu mkuu amefurahishwa na mawazo ya binti huyo na kutaka zaidi kuzungumza naye ili kufahamu kwa kina dhamira yake hasa ya kuja visiwani Zanzibar ili kuzungumza na viongozi wa serikali.
Wow, it's good idea. Kwa hiyo project gani ambayo it comes in your mind?
In my mind, kwanza kwa ajili ya the youth of diaspora, nilikuwa nataka nianzishe group ambao ni national, worldwide, watoto ambao wamezaliwa nje, lakini sio tu watoto wa Marekani, ambao wako Sweden, Germany, Finland, ambao wote tunaweza tukatengeneza group nzima, tuwe tunachukua turns, tunajenga, tunafanya foundations, tunafanya donations, tunaleta hapa Tanzania ili tuweze kuimprove na kushow kwamba sisi pia watu wa nje tuna connections na tunaweza tukaleta ideas humu ndani.
Okay. Okay. Sasa. Okay. Okay. Donations. Okay. Sasa. Sasa. Ni jambo jema, na sisi mara nyingi sana Tanzania kwa ujumla wake, na ndio maana utakuta hata hapa sisi Zanzibar tunayo department ambayo iko chini ya ofisi ya Rais ya diasporas. Na wamekuwa akija sana na wana donate, lakini sometimes wanaleta investors kwa ajili ya maslahi ya nchi kwa ujumla wake. Kwa hiyo kitendo cha kufikiria kwamba uanzishe some sort of foundations ambayo itaunganisha tuseme watoto mbalimbali wanaoishi nje ya nchi ni jambo zuri sana. Ni concept nzuri, nianze kukupongeza katika hilo. Hiyo ni hatua moja nzuri na umefikiria mbali zaidi.
Asante sana.
Na tumekuwa tunapoteza sana ndugu zetu wengine wako kule wanajiona kama vile wao hawana right.
Asante sana.
Mazungumzo ya binti huyo na Katibu Mkuu Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi yameishia kwa kumwahidi kumsaidia kama serikali katika kukamilisha dhamira yake hiyo njema kwa taifa.
Kwa hiyo katengenezeni proposal yenu, collaborate with your fellow youth, muwe kitu kimoja, Alafu kama ni registration you will do, we can help you to do that. I will facilitate to get a piece of land according to the proposal which you will submit to us. Na sisi tutahakikisha kwamba hivi mnatusaidia. Tunataka vijana huku nao wainuke, lakini na nyinyi mjisikie kwamba bado Tanzania ni nyumbani kwenu.
Asante sana. Wainuke. Of course.
Alright?
Lazima.
Msijisikie kwamba Marekani is Marekani.
Yeah, Marekani it will forever be Marekani.
Whatever the case. Okay.
Lakini Tanzania is something different.
Bado utakuwa ni Mtanzania. Na nimefurahi kwamba flag ya Tanzania mnaitembeza.
Exactly. Oh, of course.
Yani mna enjoy, you are proud on it.
I have so many. Yani marafiki wako wengi sana ambao ni Watanzania, hata Kiswahili hawakijui vizuri, lakini mimi wanasema mimi ni Mtanzania.
Okay.
Wanaweka na flag kabisa. Kwa akisikia hii proposal ya kuja na kujenga Tanzania, watafurahi sana na watakuwa invested kusema kweli.
Ndio. Na mimi naamini kabisa hata okay, wewe unaweza ukajustify hata unapokuwa Marekani ukijia identify mwenyewe kama ni Mtanzania, nadhani unapata aina fulani ya heshima.
Of course.
Tofauti ukisema mimi Mnyarwanda, natoka Rwanda au natoka South Africa.
Tanzania is a peaceful country. Watu hawajawahi kusikia any bad news about it. Kwa it's easier for them to say, "Ah, Tanzania ni wapi?"
Binti Brianna ameahidi kuisaidia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na ya Tanzania pia katika kusaidia vijana wengi nchini na kushiriki kikamilifu kuimarisha uchumi wa Tanzania.
Skyscraper, it's a very beautiful idea na itakuwa vizuri sana kama diaspora at some point tukifika to that level.
Exactly. Yes.
Lakini tutaanzia kwanza kuwaelewesha, kuwaelimisha my age group ili waweze kuelewa kwamba hii new generation, especially ambao wako Tanzania na wako nje, lazima tuungane tuweze kufanya Tanzania ikue zaidi.
Of course. Of course. Yes. Ndio. Ndio. Sasa hiyo haina shida. Kwa kutimiza lengo lake la kuwasaidia watoto wa Kizanzibari, basi mimi nitampa sapoti zote na naamini binti huyu atakuwa ni balozi mzuri wa Zanzibar kwa watoto wenzie ambao wako nje ya nchi. Nimemnasihi sana kwamba wasisahau Tanzania, wasisahau Zanzibar, hapa ni nyumbani kwao, hata kama wanaishi Marekani, lakini Tanzania waitangaze na awe balozi mzuri wa Tanzania huko Marekani anakoishi hivi sasa hivi. Na tumuombe, na nimemuomba sana ajaribu kuungana na watoto wenzie wote walioko nje ya nchi, wajenge NGO yao au foundation yao kwa lengo la kuisaidia Tanzania. Na sisi kama wizara na mimi kama katibu mkuu mtendaji wa katika wizara hii, basi natahakikisha kwamba nitampa kila sapoti kuhakikisha shughuli zake zinaenda vizuri, na proposal yake atakapoiwasilisha mimi nitaifanyia kazi na nitaiwasilisha serikalini kwa lengo la kwamba ifanyiwe kazi na itekelezwe.
Huyu alielekeza maombi moja kwa moja kwa serikali kwa kumwomba Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuwajali watoto diaspora na kuwafanya wajihisi sehemu ya Tanzania na kujivunia kuwa Tanzania kwa kuifikiria upya sheria ya kuwaruhusu watu wanaoishi nje ya nchi kuwa na uraia pacha. Niliyekuletea makala hii, jina langu ni Sadam Saif.